Nsau Toma, BUSHMAN. Kama uliwahi kufuatilia filamu ya The Gods Must Be Crazy, utagundua kwamba kuna mzee aliyekuwa anajulikana kama BUSHMAN, ambaye ndiye aliyekuwa mhusika mkuu katika filamu hiyo. Leo nimekuletea wasifu wake na maisha yake kwa ujumla. Nsau Toma alizaliwa Disemba 1944. Alikuwa Mnamibia na mwigizaji ambaye alikuwa akiishi porini. Alikuwa maarufu baada ya uhusika wake kama mhusika mkuu katika filamu ya The Gods Must Be Crazy iliyoigizwa mnamo mwaka 1980, ambapo yeye alicheza kama mtu kutoka jangwa la Kalahari, na watu wa Namibia walimfahamu yeye kama mwigizaji maarufu kuliko wote nchini Namibia. Nsau Toma alikuwa mwanachama wa San, wenyeji wa maeneo ya jangwa la Kalahari, ambapo pia walijulikana kama BUSHMAN. Alikuwa na uwezo wa kuongea kwa ufasaha lugha au makabila takribani matatu yanayopatikana maeneo ya Namibia, yaani Kiju, Hoanki, Otjiherero na Kitswana. Kutokana na mwenendo wa maisha ya porini aliyoishi, yeye mwenyewe hakujua umri wake halisi, na kabla ya kuonekana katika filamu ya The Gods Must Be Crazy, BUSHMAN alikuwa na uzoefu kidogo sana wa maisha ya kisasa. Alikuwa amewahi kuwaona watu weupe, yaani wazungu, watatu tu, na alikuwa hajui thamani ya fedha ya noti. Kwa mujibu wa tovuti ya Legend, fedha ambazo angepata katika mapato yake ya kwanza filamu ya Gods Must Be Crazy, alikuwa tayari kuziacha zikaenda na upepo, maana hakujua matumizi yake. Katika filamu hiyo ya kwanza mwaka 1980 alipata kiasi cha dola 300 tu za Kimarekani. Muda huo alifundishwa thamani ya fedha katika ulimwengu, na hivyo filamu zilizofuata aliweza kufanya makubaliano ya kuigiza kwa kupata malipo makubwa kufika randi za Afrika Kusini, randi milioni 8. Japo hakuwa na uelewa matumizi ya pesa, bado aliweza kujenga nyumba nzuri kwa ajili ya familia yake. Baada ya kuachana na kazi yake ya filamu katika mataifa mbalimbali duniani ikiwemo China na Marekani, alirudi nyumbani Namibia ambako alilima mahindi, maboga na maharage na kufuga ng'ombe kadhaa, lakini si zaidi ya ng'ombe 20 wakati huo, kwa sababu kwa mujibu ya tovuti ya Independence, bila mifumo ya kisasa ya kilimo, yeye alikuwa anapata shida sana katika ufugaji wa ng'ombe zaidi ya hao 20. Ila baadaye jarida la Namibia liitwalo New Era lilisema kuwa hakuwa na uwezo wa kuhesabu zaidi ya 20. Katika hatua nyingine, mwezi Julai mwaka 2000, Nsau Thomas aliingia rasmi katika dini ya Kikristo na baadaye alibatizwa na kuwa Mwadventista Msabato. Tarehe 5 Julai 2003 alifariki kutokana na magonjwa sugu ya kifua yaliyoambatana na kifua kikuu. Wakati huo alikuwa anajihusisha na uwindaji wa ndege aina ya kanga. Kulingana na makadirio rasmi, alikuwa na umri wa miaka kati ya 58 ama 59 wakati huo, na alizikwa Julai 12 huko Tswamke karibu na kaburi la mke wake wa pili, na alikuwa na watoto 6 waliokuwa hai. Filamu alizoigiza Nsau Toma ni pamoja na ile ya The Gods Must Be Crazy ambao ilikuwa mwaka 1980. Alikuwa ni actor katika tamthilia hiyo. The Gods Must Be Crazy namba 2 mwaka 1988. Kwaka Strike Back mwaka 1990. Crazy Safari mwaka 1991, wakati Crazy Hong Kong mwaka 1993. Filamu ya sita ilikuwa ni The God Must Be Fun in China mwaka 1994.
Huku filamu ya mwisho ambayo ilikuwa ni ya kwake binafsi aliigiza ikiwa ikiitwa Sekai Ururuni Taizaiki. Ilikuwa ni mwaka 1996. Nsau Thomas, The God Must Be Crazy. Watanzania walimuita Msandawe, wengine wakimuita Muhadzabe, mmoja kati ya waigizaji hatari na mahiri kuwahi kutokea katika ulimwengu huu, lakini katika bara la Afrika. Lokoma TV makala na Wills Snad Jr. Imesomwa nami, imehaririwa na kueditiwa na Icon Chagula.